Ikiwa ni saa 5 dakika 23, siku nzuri kabisa ya Jumamosi. Time ndio hiyo, saa 5 dakika 23, tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka ni 2021. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, inawezekana ikawa ukawa na wakati mgumu, ukawa unajua hawa ni kina nani tena muda huu.
Mm.
Lakini kama wewe ulisikiza hapa wiki iliyopita siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa sababu tulikwambia kwamba sisi tutarejea tena na tena na tena na tena kila siku za Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tukiwa hapa kuanzia mishale ya saa 5 na Jumapili kuanzia mishale ya saa 4 hivi. Kwa hiyo unajua kwamba sisi wageni kwako.
Naam. Naam.
Yes. Nikwambie tu ni maalum kabisa muda huu, ni muda fulani hivi najua umepumzika na familia, umerudi, siku ilikuwa ndefu sana, wiki ilikuwa ndefu, weekend hivi. Mida hii ya saa 5 tunakuwa na mtaalam anaitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba asili, tiba za asili, lakini pia ni mratibu wa Tramepro.
Naam.
Umeona? Hii Tramepro Babu Haji ni kitu gani? Inawezekana mtu akawa anajiuliza hivi.
Tramepro ni shirika la tiba asili
Okay.
na mazingira Tanzania.
Okay. Okay.
Naam.
Kwa wewe ni mratibu.
Naam.
Sawa, kwa Babu Haji, kama ndo unafungua redio yako mara ya kwanza, nikwambie ni mtaalamu wa tiba za asili, lakini pia ni mratibu wa hili shirika la Tramepro. Anapatikana pale Buguruni Rozana. Wewe ukifika pale Buguruni Rozana, uliza bodaboda yoyote ile ama mtu yoyote yule, bwana, hebu nielekeze kwa Babu Haji, utapelekwa vizuri kabisa na utakwenda kupata huduma mbalimbali ambazo yeye anazitoa. Wiki iliyopita tulikuwa na masomo mazuri sana.
Mm.
Jumamosi tulifungua siku ya kwanza, messages zikawa nyingi sana, watu wakauliza vitu vingi sana na tuliweza kufanikisha kuwajibu, japo muda kidogo ulikuwa haukuwa rafiki sana, lakini tulijitahidi kujibu kitu kilichoweza.
Ndio. Naam. Ndio.
Siku ya Jumapili tukapambana, tukaja na topic nzuri kutokana na kile ambacho kwa kimeulizwa zaidi siku ya Jumamosi.
Ndio, ndio, ndio.
Tukazungumzia masuala ya ndoto.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo ikawa imeenda vizuri kuhusiana na ndoto, watu wakauliza ndoto mbalimbali, na maswali yalikuwa mengi sana ya ndoto. Huyu anasema mimi naota sijui nyoka, mimi naota sijui ndoa, naota nakimbizwa.
Naam.
Umeona, watu walikuwa wanauliza vitu vingi sana na watu walienjoy ile siku.
Naam.
Though bado pia muda ulikuwa mdogo na tunapambana vile vile. Asa good news wiki hii ni kwamba zile dakika ambazo tulikuwa nazo wiki iliyopita 15 zimeongezwa.
Ndio. Naam.
Umeona, mara baada ya kuona kilio chako bwana, muda mdogo na nini, wiki hii tunaenda zaidi ya pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwako ambaye unasikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Hizi habari nzuri kutoka Babu Haji, na leo kwa mara nyingine zipo hapa. Na nikwambie tu Babu Haji anafanya vitu mbalimbali. Tumezungumzia hapa masuala ya nyota wiki iliyopita.
Naam.
Yeye ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto, lakini nyota hizi kuweza kusafisha nyota yako ikawa vizuri kabisa, na yale mambo ya kwamba nyota yangu sijui imechezewa na nini, yakaenda vizuri na usiwe na kashikash kama za design hiyo hapo.
Naam. Naam.
Lakini pia kwenye biashara yako inawezekana unapitia changamoto mbalimbali, unafanya biashara, wateja hawaji, watu wamekuchezea, Waswahili.
Ndio.
Yeye ana uwezo wa kuweza kuyaweka mambo sawa kabisa, na hakuna Mswahili yoyote yule ambaye atakugusa kabisa kwenye kile ambacho utakuwa umefanyiwa.
Naam.
Lakini pia yeye anatunga vitabu Babu Haji. Umeona, kuna vitabu vizuri sana, na kama unahitaji kitabu chochote kile ukimcheki pia una uwezo wa kukipata hicho kitabu.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia kuna masuala ya pete za bahati.
Ndio.
Umeona, wiki iliyopita hapa alizungumzia hilo, nazo pia anazo na anazitoa kwa uzuri kabisa na kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo unaweza kumtafuta Babu Haji. Kabla tujaanza kuzungumza naye, naomba nikutajie nambari yake ya simu ambayo unaweza kumtafuta muda wowote, hata muda huu unaweza kumtafuta kwa kumwandikia message, atakuta message yako na atakujibu kwa uzuri kabisa. Nambari yake ya simu ni hii ambayo nakutajia, 0767 39 39 34, 0767 39 39 34. Namba rahisi kabisa kuweza kuimeza, yani ni 0767 39 39 34.
Naam. 6 7 3 34. Naam.
Nashindwaje kuimeza jamani? Kwa iko hivyo, karibu sana kama ndio unawasha redio yako, tuko hapa mpaka pale mida fulani hivi ya saa 6 6 hivi na Babu Haji. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa kuweza kukusaidia kwenye tatizo ambalo uko nalo.
Naam.
Karibu sana Babu Haji.
Wabeja sana.
Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa redio hii na pia wasikilizaji wa redio hii, ni kwamba utamu unaendelea kuwa utamu kwa sababu inshallah taala fi idhnillah naendelea na masomo ya kuwafundisha masuala mbalimbali, mambo ya nyota, mambo ya jinsi gani unaweza ukapata bahati yako kutokana na nyota yako, au unaweza kufanya nini na kikakupa mkosi kutokana na nyota yako.
Kabisa.
Na pia vile vile mmeambiwa kwamba nina pete za bahati. Pete hizi ni pete ambazo ukivaa pete inauzwa pamoja na kitabu chake ambacho kina maelezo.
Yeah.
Unaweza ukafanya masuala yako, mambo ya nyota, mambo ya kujisafisha mwenyewe. Pia pete hiyo hiyo unaweza ukaitumia katika kutibu maradhi mbalimbali, na katika masuala ya mahaba pia pete hiyo inafanya kazi. Na pia natengeneza fimbo za ajabu ambazo fimbo hizo ukifika ofisini kwangu inshallah taala utaona mambo yatakapokwenda ngali. Na Jumatano ofa yetu inaisha. Niliwaambia nina ofa ya shilingi 10,000 kwa tatizo la aina yoyote, shilingi 10,000, lakini Jumatano ofa yetu inakwisha.
Yeah.
Wabeja sana. Na pia ni mtunzi wa vitabu, natunga vitabu vya nyota, vitabu vya shikri, vitabu vya masuala ya tiba, jinsi ya kujitibu wewe mwenyewe kwa kutumia mitishamba, jinsi ya kuweza kujitabilia wewe mwenyewe, labda unahitaji nataka mambo ya kujua fulani au fulani nikiwa naye, je, tunaweza tukaishi salama? Basi pata kitabu changu cha nyota namba 1 au namba 2 kwa gharama ya shilingi 1000.
Yeah.
Namba 1 na namba 2 ni shilingi 2000. Inshallah duka langu la vitabu ukifika Buguruni Marapa, uliza kampuni ya ulinzi inaitwa Toro Security, au ukifika Buguruni Lozana pale kuna msikiti utauona unajengwa wa gorofa, basi mlango wa kuingia msikitini umetizamana na duka langu, utaliona limeandikwa Babu Haji duka la madawa.
Yeah.
Pale pale utapata vitabu, utapata dawa za aina mbalimbali, na utapata mambo ya kujisafisha manyota na kadhalika.
Yeah.
Leo nitaanza na nyota kidogo, halafu kisha nitarudi dalili ya mtu mwenye kuwa na mashaitani, kwa sababu ndio watu wengi wamekuja kwangu, hakika wamekuja kwa wingi sana sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi wao matatizo yao ni mambo ya mashaitani, mambo ya majini, visoke, vinyamkela, vipande, mahembe na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, wanaendelea vizuri na wanapata tiba kwa gharama ya shilingi 10,000. Ndugu zangu, ofa inaisha Jumatano.
Jamani mwai jamani.
Kwa kama una tatizo sijui na miguu 10,000 tu, na kuniona hakuna gharama yoyote. Na tatizo sijui ni kamgongo aka kanasumbua 10,000 tu. Nimekimbiwa na mpenzi, nimekimbiwa na mume, nahitaji kuolewa, nahitaji kazi, nahitaji hivi, 10,000 tu. Inshallah taala unaweza ukapiga hiyo namba uliopewa ni 0767 393934. Inshallah utapokelewa na utapewa maelekezo zaidi na zaidi na zaidi.
Yeah.
Tunaanza na nyota. Tuliwaambia kwamba upataji wa nyota halisi kabisa ni majina yako, majina yako mawili, jina lako na la mama, jina ulilozaliwa ukaitwa. Sio wale wanajipachika majina, unakuta kutoka kwao anaitwa masufuria, akifika huku anajiita masaji.
Yeah.
Wapo watu wa namna hiyo.
Mgeni anaitwa Fatuma, akija da anajiita Queen Feti.
Queen au Fete.
Umeona bwana.
Umeona?
Au cha usiku.
Kwao huko alikuwa anaitwa cha usiku, akifika huko anaitwa Chepe. Umeona? Majina ya mjini. Sasa hilo halifai. Ina maana chukua jina lako halisi, kama ulikuwa unaitwa Manumbu, basi chukua Manumbu, alafu mama yako alikuwa anaitwa Mabilika, basi unachukua Manumbu na Mabilika, unachanganya hizo herufi, unazijumulisha kwa pamoja. Ukipata utakayokuwa umepata, basi itawaambia kwamba ukipata moja ni ngapi, ukipata mbili ni ngapi. Na si kuzijumulisha tu kwamba labda nimeandika mfano Haji, nimeandika Haji, mamangu anaitwa Amina, nitapata 66. Utajiuliza kwamba Haji na herufi 4 na Amina ina herufi 5, je, nimepataje hiyo 66? Utafanya hivi, una A, herufi A ni 1, herufi B ni 2, herufi C ni 3, herufi D ni 4, Herufi E ni 5, herufi F ni 6, herufi G ni 7, herufi H ni 8, herufi I ni 9, J ni 10, K 11, L 12, M 13, N 14, O 15, P 16, Q 17, R 18, S 19, T 20, U 21, V 22, W yani kawau 23, X 24, Y 25, Z 26.
Yeah. Mm. Yeah.
Hizo ziko herufi 26, lakini utahesabu kuanzia ile A, B, C, D, E, O, F, Z. Ina maana A 1, B 2, 3, hivyo ndipo utapata vizuri nyota yako.
Mm. Mm.
Na ukishamaliza kupata nyota yako, basi ukaandika labda Haji Amina, H ni 8, A ni 1, J kwenye kwa J pale ni 10, I unapata 9.
Mm.
Hiyo ni Haji. Ina maana ukizijumulisha zile, halafu unakuja ya mama Amina, ina maana ukizijumulisha zile unapata hiyo 66. 66 ukigawanya kwa 12 inabaki 5.
Okay.
Katika ile 5 ina maana ni 5 na kubaki 6. 6 ile ndiyo nyota sahihi. Nyota sahihi, nyota sahihi. Ina maana ukichukua jina lako na la mama, hapo ndipo utapata nyota yako halisi kabisa.
Okay.
Ukigawanya kwa 12, ikibaki 1 nyota yako ni punda, ikibaki 2 nyota yako ni ng'ombe, ikibaki 3 nyota yako ni mapacha, ikibaki 4 nyota yako ni kaa, ikibaki 5 nyota yako ni simba, ikibaki 6 nyota yako ni mashuke, ikibaki 7 nyota yako ni mizani, ikibaki 8 nyota yako ni nge, ikibaki 9 nyota yako ni mshale, ikibaki 10 nyota yako ni mbuzi.
Mm.
Abu Jedi huyo.
Mm. Kwenye mbuzi hapo.
Mbuzi bwana, watoro watoro kweli kweli.
Okay.
Nyota ya mbuzi anapenda kulialia hata katika mapenzi, anapenda kujilizaliza.
Wao ndio unaongoza kulia.
Kitu kidogo tunatoa watu sijui hivyo.
Naomba nisiwe kwenye mbuzi tu.
Sasa mwanamume ukiwa kwenye mbuzi, sema mtihani.
Mtihani.
Mwanamke atasikia anakuambia sasa wewe utalembwa alafu mimi nifanyeje?
Eti. Sasa ukute mwanamke ndio yule nyota jingine, alafu ndio yule mkavu kweli kweli.
Mkavu, akawa simba alafu wewe ukawa kambuzi.
Alafu wewe ndio mbuzi. Bwana bwana.
Mtihani utakuwa nao.
Shughuli ipo.
Ikibaki 11 ni ndoo, ikibaki 12 ni samaki.
Okay.
Asante sana na katika kuzipata hizo, lakini nyota hizi pia zina matabaka na matabaka.
Mm.
Ikishapata hiyo 66 ya Haji Amina, unaigawanya tena kwa 4.
Mm. Okay.
Ukigawanya kwa 4, ina maana ili upate asiri yako ya nyota yako. Ina maana ukigawanya kwa 4, ikibaki hapo kutabaki 1, 2, 3 au zinaisha. Zikiisha ina maana inakuwa imegonga kwenye 4 ambayo ni maji.
Mm. Okay.
Ukigawanya kwa 4 ina maana ikibaki 1 ni moto, ikibaki 2 ni udongo, ikibaki 3 ni upepo, ikibaki 4 nyota yako ni maji.
Mm.
Wenye nyota ya maji hawa pamoja na upepo, mtihani kidogo. Ina maana mfano kama vile mtu anaweza kukwambia bwana, mimi nikipata pesa, pesa yangu inatoroka toroka, pesa yangu haikai, nimerogwa. Sikurogwa, ile inakuwa ni nyota yako ni ya namna hiyo.
Mm.
Ni jinsi gani uweze kufanya ili kuweza kudhibiti nyota yako? Basi inshallah endelea kusikiliza Times FM.
Kabisa.
Itanishindaga shekhe, uje niandikia kwenye kakaratasi ili niwe naitamka vizuri.
Hiyo Times. Ah, kabisa. Kabisa. Mm.
Times FM.
Times FM.
Au pia unaweza ukaingia katika chaneli yangu, ingia YouTube, andika Babu Haji, pale utapata masomo yote.
Yeah.
Masomo konki utayapata hapo pia vile vile. Na pia ukitaka kutizamia katika upande wa nyota ulizozipata zile 12, na maana mwenye nyota ya punda nyota yake ya asili ni moto.
Mm.
Moto. Punda Ni moto, ni wakali wakali. Na ukitaka labda kufanikiwa kama una nyota ya punda, basi jitahidi kama unamfuata mtu utoe kibesi, lakini ukiongea nimefuata hela yangu basi hupati.
Okay. Yeah, kabisa.
Hupati. Natakiwa uende kwa kukoroma. Alafu na isitoshe kama ulikuwa na mwendo wa taratibu, basi badilisha ule mwendo, nenda mwendo wa kudaiwa.
Okay.
Nenda mwendo wa kudaiwa ule wa haraka haraka, kama vile unakimbia madeni, basi inshallah unaweza ukafanikiwa. Na mwenye nyota ya ng'ombe, nyota yake asili ni udongo. Hawa ni watu wenye mafanikio sana tena sana, na ni watu ambao rangi yao ya bahati ni kijani. Lakini watu hawa kama una dada zetu wanasemaga kabuzi, kama una kabuzi kana nyota hii ya ng'ombe, hata kama kakiwa kana pesa basi ni kagumu sana kutoa mabahiri.
Siku hizi wanaita madanga.
Kumbe ndo hiyo. Mimi nilisikia tu nakudangia, sasa nilikuwa nashangaa na kufikiri bwana nataka kukuchapa. Aha, basi ng'ombe ni udongo. Watu hawa kipato chao ni mabahiri, lakini kipato chao ni kizuri. Mapacha nyota yako ya asili ni upepo. Kaa nyota yako ya asili ni maji. Simba nyota yako ya asili ni moto. Mashuke nyota yako ya asili ni udongo. Mizani nyota yako ya asili ni upepo. Hawa wenye nyota hii ya mizani wanapenda sana kuzurura zurura, kutembea tembea hapa na pale, hariziki kukaa sehemu moja.
Okay. Bwana bwana.
Akikaa sehemu moja amevumilia, lakini lazima atakaa anatikisa tikisa kamguu, anatikisa tikisa kamguu, ndio asili yake, ndio ni upepo huyo.
Atafute tu.
Samaki nyota yako ni maji. Mwenye nyota ya samaki, kama unapata pesa na haikai haitulii, basi usilaumu sana na kusema labda kuna uchawi. Hapana, hiyo ni asili ya nyota yako.
Okay.
Na katika nyota hizi kuna nyota ambazo zinazotegemeana, mfano kama nyota ya udongo na nyota ya maji. Hizi nyota zinakuwa ni pamoja, na pia udongo, upepo pamoja na moto, hizi zinategemeana. Mfano kama mwanamke au mwanamume mwenye nyota ya udongo akamuoa mwenye nyota ya maji,
Yeah.
mambo yao yanaweza yakaenda vizuri.
Okay, udongo na maji.
Udongo na maji hawa wanapatana hawa.
Okay.
Kule juu nishawapangia mwenye udongo nani na mwenye maji nani, na mwenye nyota ya upepo na maji wakioana, basi mambo yao yatakwenda vizuri. Lakini upepo akioana na maji, basi kama mwanamke ndo maji, atataka apande juu, awe juu yako ili akuzime.
Okay.
Lakini na mwanamume naye atalazimisha apande juu kwa sababu yeye ni moto. Sasa hapo muelewano unakuwa haupo.
Haupo.
Ufanyeje ili uweze kutoa hali hiyo? Kuna vyakula ambavyo unaweza ukavitengeneza na ukavitumia kama dawa vikakusaidia katika kuondoa tatizo kama hilo. Endelea kusikiliza Times FM, utapata mambo mengi mazuri na mazuri kabisa. Tena naualika kipindi kijacho cha kesho, nitakuwa na mambo mazuri kabisa.
Yeah. Kabisa.
Na ukiendelea kusikiliza hapa, nitakupa dawa jinsi gani ya kujitibu mwenyewe, kujiondoshea matatizo ya hapa na pale, jinsi gani unaweza kufanya kwa ajili ya kumuondosha jini, jinsi gani unaweza kufanya kwa ajili ya kuondosha ndoto mbaya. Basi endelea kusikiliza Times FM ili kuweza kupata mambo mazuri kabisa.
Mazuri kama hayo. Sawa, nikwambie tu kwamba huyu ambaye unamsikia hapa anaitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili, lakini pia ni mratibu wa Trameplo, shirika hili la Trameplo. Yanapatikana pale Buguruni Rozana. Ukiwa pale tu wewe uliza bodaboda yoyote ile, ama uliza mtu yoyote ule, jamani, kwa Babu Haji ni wapi, utaelekezwa mahali alipo. Yeye anafanya vitu vingi sana, ama ana huduma nyingi sana. Ana pete za bahati, lakini pia anatafsiri ndoto mbalimbali za watu. Kwa hiyo kama ndoto yote ile inakusumbua inakutatiza, ukimpigia yeye anaweza kupa tafsiri nzuri kabisa ya hiyo ndoto yako na ni namna gani ambavyo unaweza kaenda kutokana na hiyo ndoto ambayo umekutana nayo. Lakini kuna wale ambao nyota zao zimechezewa. Waswahili wamekuchezea nyota yako, kila ukitafuta kazi wewe hupati miaka na miaka. Mcheki Babu Haji, hiyo shughuli inaisha na anakwenda kuisafisha nyota yako vizuri kabisa, na mambo yanaenda vizuri kabisa. Lakini pia hata kwenye biashara watu wamekuchezea, unafanya biashara hela zinaenda kwa watu wengine, hupati mafanikio yote miaka na miaka. Wewe mcheki Babu Haji awezi kukuweka sawa kwenye hilo pia. Lakini pia anatunga vitabu na mengine mengi anayafanya. Namna gani unaweza kumpata Babu Haji? Nambari yake ya simu ni hii ambayo nakutajia. Naomba uishike sasa hivi na ikiwezekana mtumie message, mpigie muda wowote ule, yeye atapokea simu yako na kuelekeza kitu gani ambacho unapaswa kukifanya. 0767 39 39 34, 0767 39 39 34. Hiyo ndio nambari yake ya simu, mpigie muda wowote ule, 0767 39 39 34. Leo tunazungumzia masuala ya nyota.
Naam.
Wale bwana, tatizo nyota na nini. Hasa leo tuelewane vizuri sana, na baadaye tutakuja kuruhusu simu, nitakutajia namba ya simu ya kuweza kutupigia lakini hilo ni baadaye baadaye hivi. Utuelezee wewe kitu gani ambacho unataka kuchangia siku ya leo. Kama una swali lolote liko Babu Haji, basi liandae. Tukiruhusu tu simu, wewe piga then uzungumze na Babu Haji hapa live kabisa.
Naam.
Lakini pia nikukumbushe, Babu Haji ulizungumzia hapa YouTube channel yako, na mimi nilipita kwenye YouTube channel.
Naam.
Niwakumbushe pia hata hivi vipindi ambavyo mnavisikia hapa vinapatikana kwenye YouTube channel ya Babu Haji ambayo inaitwa Babu Haji TV kama sijakosea.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam, naam.
Lakini pia Instagram yupo, anapatikana kama Babu Haji TV vile vile.
TV.
Kwa hiyo ukiingia pale utakutana na masomo mbalimbali ambayo amewahi kuyafundisha, na kiukweli nimepita nikaona masomo mazuri sana.
Naam.
Kwa hiyo hata wewe ambaye hujapita, shika smartphone yako sasa hivi wakati unatusikiliza, nenda pale Instagram, andika tu Babu Haji TV, unganisha moja kwa moja.
Na pia wasisahau kusikilabu ili
Yeah, kusubscribe kweli. Yeah, msubscribe bwana pia Babu Haji TV huko ili muweze kukutana na yale masomo kila yanapowekwa, na wewe unakuwa wa kwanza kuona na unakuwa unafaidika moja kwa moja kuliko mtu mwingine yoyote ile.
Naam. Ni kweli.
Lakini pia si vibaya pia ukashare na ndugu yako, bwana, kuna Babu Haji TV huku, njoo tutazame wote.
Kuna mambo mazuri huku. Naam.
Fanya hivyo pia. Tuko hapa na vitu vingi vizuri bado vinaendelea. Babu Haji, tuendelee tulipokuwa tumeishia.
Naam. Sasa alhamdulillah, kwanza kwa kueleza vizuri, kwa sababu kila mmoja anahitaji aweze kushiba kinyota, na pia kwa sababu nimesema kwamba tatizo watu wengi tatizo lao ni mambo ya mashaitani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi tunarudi katika herufi ya mwanzo, herufi yako ya mwanzo na nyota yake ni nyota gani?
Yeah.
Kuna A, B, C, D, E, F mpaka Z. Uweze kujua kwamba nyota yako ni ipi, na kama labda unataka kuandika jina la biashara katika biashara yako, usianze na herufi gani ili uweze kupata mafanikio. Ukianza na herufi yako mwenyewe, basi unaweza kupata mikosi na mabalaa kutokana na kwamba nyota hiyo sio nzuri.
Yeah. Kwa maana yake kwamba unapokuwa unachagua biashara ya kufanya, jina lile ambalo unataka kuliandika.
Naam, ndio
Kwa pia kuna namna ambavyo usiandike.
kuna namna ya kuweza kuliandika.
Okay, kwa hutaki kuandika jina lako.
Unaweza ukawa ni Haji, lakini ukaanzapo na kitu kingine ambako katabadilisha ile herufi ya mwanzo.
Yeah. Okay.
Umeona? Unaweza ukaanza na A, Haji. Wakaja, kumbe Babu Haji.
Yeah, lakini usianze na ile Haji moja kwa moja H.
Sawa sawa. Ukianza na Haji moja kwa moja, inaweza ikaleta tatizo kidogo.
Tatizo. Okay.
Au unaweza ukaanza na kaalama kale ka nyota, alafu kaandika Haji, kwa sababu ile alama ya nyota ina mantiki kubwa sana katika masuala ya mambo ya nyota.
Haji. Okay.
Umeona? Sasa mfano kama kuna jamaa mmoja tulikuwa tunabishana naye kimambo ya ilmu haya, anasema bwana, masuala ya nyota haya ni ushirikina, sijui namna gani kuandika ile mduara afu naandika nyota katikati.
Yeah. Yeah.
Nikamuuliza shekhe, kinachokusumbua ilmu ni kidogo, kwa sababu angalia wewe, angalia kuna ile duara halafu kuna nyota katikati, watu wanasema ni Freemason, lakini si kweli.
Yeah. Yeah.
Hayo ni mambo ambayo hata katika vitabu vya kale vile vya tiba yamo.
Yeah.
Ukimuuliza wewe katika msikiti kuna nyota, kuna mwezi, maana yake ni nini? Hawezi kukujibu, lakini analopoka tu vitu ambavyo
Yeah. Kwa hiyo jamani, mpate elimu, msio waropokaji tu.
upate elimu.
Yeah. Na elimu yenyewe ndio hii sasa, msikilize na muelewe.
Umeona? Na elimu ndo hii, wabeja sana. Mwenye jina linaloanza na A, nyota yako ni punda.
Asante.
Herufi ya B ni ng'ombe, herufi C ni mapacha, herufi D ni kaa, herufi E nyota yako ni simba, herufi F nyota yako ni mashuke, herufi G ni mizani, H ni nge. H yani Haji ni nge.
Yeah.
Mkali sana huyu.
Mm.
Mkali sana. Alafu nitakuja kuambia kila nyota na maradhi yake, kwa sababu unaweza kuwa na matatizo ya kifua, matatizo ya mafua yasiyoisha, matatizo ya miguu, yakawa ni matatizo ya kinyota.
Okay. Mm.
Ukaambiwa kwamba ukichukua kitu fulani na kitu fulani unaweza ukaliondoa tatizo hilo. Herufi I ni mshare, J ni mbuzi, K ni ndoo, L ni samaki, M ni punda, N ni ng'ombe, O ni mapacha, P ni kaa, Q ni simba, R ni mashuke, S ni mizani, T ni nge, U samaki, V mbuzi, W ni ndoo, X samaki, Y ni punda, Z ni ng'ombe, N ni kaherufi kaeni kamepotea Kamepotea kichani, lakini N kawaida ni ng'ombe.
Yeah. Hatari. Okay.
Wabeja sana. Hizi nyota zote zinazunguka katika kila nyota ya mwenzie. Unaweza ukawa na nyota ya ng'ombe, lakini ikaja ikapita katika nyota ya punda. Au ukawa na nyota ya ng'ombe katika mzunguko wa mwezi ikapita katika nyota ya kaa, ikapata ubaridi nyota yako.
Mm.
Hata kama ni biashara itafikia kiasi itaanza kupata misukosuko. Wewe chunguza tu, lazima kuna miezi fulani ikifika biashara zako huwa zinadolola au zinaharibika, mambo yako yanakuwa si mazuri, afya yako inakuwa haiendi vizuri. Ni lazima kalili tu. Kuna wengine ni mwezi wa 12, wengine ni mwezi wa 7, wengine ni mwezi wa kwanza.
Yeah.
Kila ukifika lazima apate majanga fulani. Kwa hiyo anasema labda ninaweza nikawa nimefanyiwa masala ya uchawi na mambo mengine, lakini si uchawi bali ni maswala ya nyota.
Mm. Mm. Okay.
Kuna nyota na tabia zake na maradhi yake.
Mm.
Asante sana. Mfano kama wenye nyota ya simba, nyota ya simba ni utawala, lakini unaweza ukawa ni mtawala na pia ikafikia kiasi kwamba nyota yako imeingiliwa na kaa, basi utawala wako ukawa ni wa maneno maneno, ukawa ni mtu wa kusemwa na vitu vingine.
Okay.
Ufanyeje ili uweze kuepukana na haya? Basi endelea kusikiliza Times FM ili uweze kupata mambo mazuri kabisa kutoka kwa Babu Haji.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wameja sana. Leo tuna mambo mazuri sana. Nadhani hata wale watumaji wa message watasema leo hatujasoma message zao, lakini nataka niwashibishe.
Yeah. Kabisa.
Niwashibishe. Lakini ukitaka kwamba labda hujashiba au kuna kitu hujakielewa, basi kesho kufikia saa 4, kufikia saa 8 kesho, ingia tu YouTube, andika Babu Haji, alafu andika Times hivyo hivyo, Babu Haji.
Mm. Yeah. FM. Ah, Babu Haji. Ah, Babu Haji TV sasa hapo.
Babu Haji akiangalia pale nafikiri ataiona ni ya kwanza tu ambayo itakuwa iko juu.
Yes, atakuta pale. Na nikutana hadi na ile ambayo tulifanya Jumapili pia nilikutana nayo pale. Kwa hiyo watu waende huko waweze kutazama hizi elimu ambazo tumezitoa hapo.
Naam, ipo. Naam.
Unajua hapo unaweza labda ikawa kinaingia huko kinatokea huko, yaani huipati vizuri. Lakini ukienda YouTube ukatulia then
Mwingine mzee yupo labda ni mkorofi, atamuuliza unasikiliza manini hayo?
wewe lakini unatulia tu unaitazama, unajua kabisa.
Lakini kama na simu yako baadaye kesho unaitazama, unasikiliza vizuri, unajua unakuwa unaweza ukachukua karatasi yako kwa taratibu ukawa unaandika jinsi gani ya kuweza kuipata nyota yako na nyota
Mm. Yes, na mi pale ndio nilikuwa napataka pale pazuri sana pale.
umeona jinsi gani A ni 1, B ni 2, C ni 3.
Mm. Mm.
Okay, unajumlisha lile jina lako na la mama, ukishamaliza mawili tu.
Na la mama na la baba. Ni mama tu.
Shehe hujui kama msemo asema kitanda kizai halamu.
Asante.
Sasa tunatumia majina mawili ati.
Okay, kwa unachukua la kwako na la mama.
La kwako na la mama.
Sawa, kwa unajumlisha baadaye unakuja unagawanya.
Unagawanya kwa 12.
Okay. Haya ni
Lakini mgawanyo wake ni wa namna gani? Ni wa kufuata ABC, yani 1 2 3 4 5 6, ndio na herufi inazidi kupanda, namba inazidi kupanda.
tatu, yes. Na kwa inavyozidi kupanda ndio inazidi kuna nini, namba inazidi kupanda. Yeah.
Wabeja sana. Sasa tutaingia katika dalili za watu wenye kuwa na mashaitani, kwa sababu tatizo hili ndilo tatizo ambalo nimeona ni kubwa sana kwa watu waliomiminika kufika kwa Babu Haji.
Mm.
Tatizo kubwa ni dalili za mashaitani. Wengi wana majini, na mwingine anakwambia nimezunguka wataalam karibu nimewamaliza, lakini swala hili la majini sijawahi kuona naondolewa.
Yeah. Mm.
Umeona? Lakini kwa sababu mimi naweza nikasema kwa Kiingereza ni
Yeah.
Specialist.
Yeah, chef specialist. Hivyo hivyo uko vizuri.
Niko vizuri Specialist wa masuala ya mambo ya mapepo na masuala ya mahaba.
Uko vizuri babu. Yeah.
Kidogo shekhe, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia wabeja sana. Sasa tunaingia katika upande wa dalili za mtu mwenye kuwa na majini mbalimbali, japo zingine tuliwapa katika kipindi cha wiki iliyopita, na leo nitaendelea kidogo kidogo kwa sababu dalili ziko nyingi sana sana sana, lakini inshallah nitaendelea kuwapa moja baada ya nyingine, halafu mwisho kabisa nitawapeni dawa ya kuweza kujisaidia nyinyi wenyewe kuondoa mashaitani au majini mbalimbali.
Yeah. Sawa babu, lakini kabla tujaanza nataka niwakumbushe namba watu.
Na
Yes, kwa namba ya Babu Haji, nikwambie tu unaweza kumpata Babu Haji kupitia namba yake ya simu ya 0767 39 39 34.
na
Hiyo ndio namba ya Babu Haji, 0767 39 39 34. Ukiwa na tatizo lolote lile linakusumbua, uwe bwana biashara zako haziendi, unahisi kuna mkono wa mtu, kuna mtu ana kichwa kibaya na kuangalia na kutazama kwenye biashara yako, wewe mcheki Babu Haji hawezi kuweka mambo sawa.
na na
Lakini pia nyota, tunazungumza hapa masuala haya ya nyota, unaona kama vile uelewielewi hivi, wewe mcheki Babu Haji ataweka mambo sawa kabisa na kila kitu kienda sawa. Kuna time unalala usiku kama huu, ikifika saa 8 saa 9 unaota ndoto za kutisha sana, huwezi kuendelea kulala.
na
Unasumbuka nini tena kila siku wewe hulali tu na kesha macho? Mcheki Babu Haji kwenye nambari yake hiyo ya 0767 39 39 34.
na nne
Lakini pia pete za bahati anazo, na kila ambacho wewe una shida ambacho unataka kuweza kukipata kusaidiwa, yeye anakusaidia kwa bei nafuu kabisa. Na kuna ofa, msimu wa ofa huu, kwa uwahi kumpigia ili uweze kukutana hii ofa, usiweze kupitwa.
na na
0767 39 39 34.
na nne na wabeja sana. Inshallah tunarudi katika dalili za mtu mwenye kuwa na majini mbalimbali, maana majini hawa imekuwa ni mtihani sana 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 kwa watu.
Yeah.
Unaweza ukajifahamu kuwa una majini au mashaitani kwa kupitia njozi, na pia unaweza ukafahamu kama una majini au mashaitani kwa kutumia au kwa kupitia dalili tu za mwilini, mfano labda mwili kusisimka bila sababu, kusikia manukato halafu yanapotea, au kusikia harufu mbaya wakati wenzio hawaisikii.
Yeah. Yeah.
Na pia kuna mwingine anakaa tu anahisi kufanya mambo ya upendo. Kuna majini wa namna hiyo na
Yeah. Sema Babu Haji, naomba nikuulize kidogo. Unajua wengi tumezoea tukisikia majini tunajua ni harufu nzuri tu unaisikia ile ambayo hivyo.
hata mbaya
Lakini sasa mbaya hapo nikashtuka, kumbe kuna hadi mbaya.
mbaya.
Okay.
Mfano jini maiti.
Yeah.
Jini maiti yeye analeta harufu mbaya, unaweza ukawa unahisi harufu mbaya.
Okay.
Unajua hata hawa unaokuta kwamba wanakuwa na tabia mbaya wanaume, lakini wanataka kuwa kama wakina dada. Wengine wana mashaitani, wengine wana mashaitani, wanakuwa wanampa ile hali ya kutaka kufanya hivyo.
Okay.
Mwingine bado mdogo anatamani awe kama mwanamke, anatamani afanye mpaka anafikia kiasi cha kufika kufanya hayo mambo ya Sodoma na Gomora.
Yeah. Kwa kumbe ni jini.
Sasa inatakiwa awahi kupata tiba. Na yeye tiba zake zipo. Yule ni shetani anayemlazimu afanye namna hiyo. Kuna mwingine ana jini mahaba, mwanamume akiwa na jini mahaba wa kiume atapenda sana ngono.
Yeah.
Mwanamke akiwa na jini mahaba wa kike atapenda sana ngono, lakini mwanamume akiwa na jini mahaba wa kike hatopenda.
Okay.
Umeona, hatopenda. Na mwanamke akiwa na dume na yeye hatopenda. Ndio maana ukuta kwamba unapokuwa na jini, kuna jini mahaba na jini maiti pia nao wana dalili kama za jini mahaba.
Okay.
Japo kwamba jini maiti yeye anakuja kwa sura mbaya mbaya. Kwa sababu kuna mwingine ambaye anakuta kwamba anaota anafanya tendo la ndoa labda na mtu wake wa aibu, labda ni mzazi, ni ndugu yake, ni mdogo wake, ni mtoto wake, huyo ni jini maiti.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Unaota labda unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye alishakufa, unaona kama na mafuvu mafuvu, anatoa harufu, huyo ni jini maiti.
Mm. Yes.
Pia ndoto labda za kuota umejengewa jumba zuri, bahari, unatembea juu ya maji, huyo ni jini mahaba.
Mm.
Kuna ndoto za kuota unaogelea tu kwenye maji au unatembea juu ya maji, huyo ni jini.
Mm.
Anaweza kawa ni mahaba au si mahaba. Ukaota umetumbukia kwenye maji, huko chini labda ya maji kuna majumba, kuna watu wanaishi, umeona kuna starehe nzuri, kuna magari, kuna matrafiki.
Bwana bwana.
Nafikiri kuna kitabu changu cha hadithi ya kusisimua ya kijana Haji na jini Maimuna.
Okay.
Hicho kitabu ni cha kwangu mwenyewe, ukisoma vizuri unaweza ninacho.
Na unacho bwana. Bwana hicho cha kukitafuta hicho.
Huo ni utunzi wangu mwenyewe huo.
Cha kukitafuta hicho.
Basi ukisoma hicho kitabu unaweza ukajua kabisa kwamba ujinini kuna magari, kuna matrafiki kama huku, kuna makamanda, umeona, kuna polisi, kuna wakuu wa vituo, kuna majemedari, unaona, kuna mawaziri, kuna mahakimu, kina Shamhurushi, Kadha aljini, kuna hivyo.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Na wana matabaka matabaka, kuna maisha kabisa, na wao wana matabaka tabaka kama sisi.
Kwa kuna maisha kabisa huko. Okay.
Unaona, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wapogolo, kuna watu gani. Sasa huko ujinini, unaona, na wao wana uadui kwa fulani, ina uadui na kwa fulani.
Mm.
Mfano kama mtu anapokuambia kwamba kuna Maimuna, Maimuna wa ule ni ukoo, sio jina la jini.
Okay. Mm. Sio jina la jini.
Sasa kuna Maimuna wa kike, kuna Maimuna wa kiume, kuna Maimuna sahab aljinni, kuna Maimuna Abanuh.
Okay. Okay.
Yule ni mtawala wa siku ya Jumamosi, yule ni wa kiume.
Okay.
Sasa umeona, yule ni wa kiume ambaye yeye ndiye tuseme kama ni mkubwa kwa wale wenye shari, na pia yule pia ni tajiri kwa wale wanaohitaji, labda nataka jini wa mali, nataka hivi, ujitahidi, kwa sababu kuna mwingine anakuambia kwamba ukila nguruwe majini hayakufuati.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Hapana, kuna majini ambayo nimesema kwamba wanapenda hiyo harufu mbaya na wana harufu mbaya.
Mm. Mm.
Kuna jini mmoja anaitwa Harusul Afrit, yule anaitwa kwa kutumia mafuta ya nguruwe na vitu vinavyotoka makaburini.
Mm. Okay. Mm.
Lakini atakapokuja sasa yule jini, ndio maana nikasema kwamba hata wale wanaofanya mambo ya Sodoma na Gomora, wanaume ni mashaitani.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Sasa yule Harusul Afriti utakapomuita, atakapokuja
Mtihani.
ujiandae, wanake wengine wanamkimbia bawa, lakini wanataka wanamtaka jini. Sasa inaweza ikawa ni mtihani.
Bwana bwana. Yeah.
Umeona, ikawa ni mtihani. Kwa hiyo hizo zote ni dalili za kuwa na majini. Na pia mtu mwingine labda unakuta hapendi kuoga, anaweza kawa anasikia jasho kama Babu Haji hapa, akaingia kwenda kuoga, akishafika huko anasikia baridi sana mpaka anavaa.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hiyo nayo ni dalili ya mashaitani. Kuna mwingine anaenda shule, akishafika shuleni masomo safi, lakini akitaka kuanza kuandika machozi yanaanza kutoka.
Yeah. Mm.
Unaona, mimi nikiwaambia nimekomea kidato gani watu watashangaa sana, lakini nimeacha kwa sababu ya hayo mashaitani, ambayo ni moja ya mashaitani.
Yeah.
Mizimu najua nayo ni mashaitani tu, sema mashaitani wanakuwa wanaenda wanazidiana.
Mm. Yeah.
Unaona, kama mtu ukiwa na mambo ya mizimu, napo kuna ndoto zake, ndoto za kuota na unatibu.
Mm.
Ukiota kumuotea mtu, bwana chukua maji au kitu fulani tengeneza hivi, huyu mtu atapona. Dalili ya mizimu. Na majini pia vile vile, za kupaa zipo, za mizimu zipo, za majini.
Mm.
Umeona, ndoto za kula kula hizi dalili za mashetani wa makaburini. Lakini japo ndoto ya kula na ukaona watu unaokula nao unawafahamu, ni dalili ya kwamba umelishwa kitu kibaya.
Okay. Mm. Okay.
Umeona, dalili zingine za kuwa na mashetani ni pressure. Kuna pressure ya mashetani.
Mm. Okay.
Manake unaweza ukawa umekaa ukahisi kama vile umeogopa sana, kama vile kuna kama labda umefanya kosa fulani unatafutwa na polisi.
Mm. Mm.
Umeona, ukawa ni mtu wa hofu.
Wakati hata hamna hata polisi anayekutafuta.
Hakuna kitu chochote.
Umeona, hizo zote ni dalili za majini. Pia kuna mwingine unakuta kwamba labda anaongea vizuri na mke wake na mume wake wanaongea vizuri, lakini itakapofika wakati wa chakula cha usiku, basi utashangaa mmoja anabadilika.
Mm. Okay.
Anaanza kununa tu bila sababu. Bwana nani, si utandike basi tupumzike jamani mwenzangu, wewe uone mimi nimeshinda kazini. Ah bwana wewe na wewe bwana wewe.
Mm. Ah, mimi sitaki bwana.
Wewe yani wewe ikifika mida au ikifika mida ile mwanamke anaanza kusikia kama homa, baridi. Unajua mashetani wengi wana wanawake.
Ah.
Kwa sababu gani? Kukaa kichwa wazi kunasababisha shetani kuingia haraka sana mwilini kuliko mtu anayejitanda kichwa.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa sababu jini yeyote anaingilia utosini.
Oh.
Sasa atakapokukuta umejihifadhi, mara nyingi hawezi kuingia. Na anapotumwa jini huwa anasubiri ifike ile mida ya magharibi, jua linaelekea kuzama.
Mm.
Ndio maana unaambiwa kwamba mida hiyo sio mizuri kulala, sio mizuri, sio mida mizuri ya kumwachia mtoto kuzurura zurura, kwa sababu mashaitani kipindi hicho wanatafuta wapi wakajiegeshe, wapumzike.
Mm. Okay.
Umeona
Yeah. Hiyo mida gani sasa hapo?
Saa 12 jioni ile 12 ile jua likiona na mazama zama, basi na wao wanatafuta hapa kwenda kujiegesha.
12 12 ile.
Halafu majini ni wengi sana kuliko sisi. Ni wengi sana kuliko sisi.
I see.
Kwa sababu wewe ukifikiria binadamu sasa hivi unaishi miaka umejitahidi sana 70 80.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini majini wana uwezo wa kuishi mpaka miaka 1000. Ana watoto wangapi na wajukuu?
Mm.
Wengi sana shekhe. Wanaishi mpaka miaka 10,000.
Na mimi na maswali mengi sana.
Umeona?
Sijui nitaanzia wapi kuuliza, lakini tuendelee.
Uliza umeona?
Eh.
Kwa hiyo swali lako lilivyosema kwamba hata harufu mbaya, hata harufu mbaya wapo majini ambao wana harufu mbaya ambao wanasababisha watu wasipende kuoga.
Mm. Yeah.
Na pia unaweza ukawa na jini mwingine, jini mahaba ni mzuri, utajipenda, watu watakusifia ni handsome.
Mm.
Kama hivi kuna mjomba wangu mmoja ilikuwa tuje naye huku, lakini anasifiagwa ni handsome.
Yeah. Bwana bwana.
Kanitoroka kaenda kwa wanawake, anaweza kawa na jini mahaba yule. Umeona? Sasa yule anaweza akawa ni jini mahaba. Sasa wa namna hiyo anaharibu maendeleo na anaharibu mafanikio, kwa sababu akili yako wewe itakuwa inawaza wanawake.
Mm. Okay.
Na mtu wa namna hiyo hawezi kulala bila kulala na mwanamke. Yani anaona kama ni vile ni adhabu fulani.
Mm.
Sasa wale unaweza ukawa umetumiwa ili kuharibu maisha yako.
Mm. Mm.
Mtu anapokutumia dude la namna hiyo, basi jitahidi sana na wewe uweze kujicontrol. Fanya ibada. Kama ni Mkristo nenda kanisani, omba sana. Kama ni Muislamu fanya ibada. Ibada unajua inaweza kukufanya kuwa na hofu na kitu fulani.
Yeah, kabisa.
Halafu na yule kiumbe naye akaona kwamba nakaa huyu mtu ananisumbua sumbua, mara toka kwa jina la Yesu, mara kila saa mara kapiga magoti anaomba usiku analialia, huyu hanifai, mwisho litatoroka.
Mm, hapa hapana. Mm. Mm. Mara kaenda msikitini. Eh. Eh.
Sasa wewe ibada hufanyi, kitu chochote hufanyi, unataka maisha mazuri tu hivi hivi kwa kuoga dawa za Babu Haji, inakuwa ni hakuna.
Mm.
Sasa kuna mashaitani wengine ambao wanaweza kukufanya mpaka wewe mwenyewe hata ile ibada usipende kuifanya.
Yeah. Mm. Okay.
Ikifika muda wa ibada kama ni alfajiri, utasikia usingizi mtamu. Na wakati muda mwingine labda kama unasikiliza muziki, usingizi hauji sha.
Mm. Kabisa.
Usingizi hauji, lakini ukiwekewa kaswida au kwaya, usingizi unakuja.
Mm. Hapo. Na wapo hadi makanisani, watu wakienda kanisani wanapiga usingizi hadi anaanguka.
Umeona? Lazima sinzie. Akianza kuongea bwana Kakome pale au ndugu yangu na nani yule Gwajima anaanza sasa kupiga mahubiri, ka usingizi kanakuja.
Eh, kapita.
Lakini akipiga Diamond kale ka wimbo ka hapa ni ushamba, Halali kabisa, usingizi unakata.
Eh, ah. Yeah.
Sasa hizo zote ni dalili za mashaitani.
Mm.
Umeona, kuna mtu mwingine anapata mchumba vizuri, wanaelewana safi, ikifika wakati sasa wamekaribia kufikia ile hatma, mmoja lazima atapata sababu.
Yeah. Mm. Yeah.
Umeona, atakapatikana kama mtu katamdanganya, mimi nitakujengea nyumba, nitafanya hivi, ili uchumba wa kwanza ukishavunjika na aka kalikoahidi nyumba kanatoroka, kanakimbia kabuzi.
Mm. Kanakimbia moja kwa moja.
Umeona? Sasa hasa wakina dada wamekuwa na mitihani hiyo mingi sana.
Eh, sana.
Hakika mashaitani wamekuwa ni tatizo kubwa mno. Kuna wengine ambao unakuta kwamba anahitaji kupata ujauzito, lakini ule ujauzito anaweza kupimwa kaambiwa una ujauzito.
Mm.
Ukienda tena sehemu nyingine utaambiwa ujauzito hauna.
Mm.
Na wewe ukishika tumbo kweli unaona katumbo kanavimba, unahisi kabisa mtoto anacheza tumboni, kumbe hata huna mimba, una shetani.
Mm.
Na pia unaweza ukawa nayo mimba kweli, lakini yule jini pindisha mgongoni ile mimba, basi una uwezo wa kukaa hata miaka 2 ukiwa na mimba bila kuizaa.
Yeah. Mm.
Hiyo mambo yapo. Pia kuna dalili za jini ambazo unaweza ukawa unaona nyama inatikisika, mwili unatikisika, unasikia huku kunatikisika, mara unasikia uchovu huku mgongoni, mara unasikia uchovu, hutaki kwenda kazini, usingizi.
Mm.
Hivyo vitu vyote ni dalili ya majini. Wapeja sana Shekhe, sijui katika upande wa dalili za mwenye mashetani, inshallah taala nitawapa dawa hapa.
Yeah.
Nitawaelekeza dawa kama muda wetu unaturuhusu, sijui tupokee simu moja au mbili.
Sawa. Nikwambie tu huyu anaitwa Babu Haji. Mimi nilikuwa nimekaa hapa kidogo nikawa naanza kupata picha na maswali mengi yakawa yananijia hapa, sijui maswali yatakuja lini niulize. Moja kati ya swali ambalo nataka kufahamu, though sitaki unijibu sasa hivi, moja kati ya maswali ambayo nataka kujiuliza, kwanza, kwa nini kina dada wengi ndio yamekuwa akiwatokea haya?
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini lingine ambalo nilikuwa najiuliza, binadamu anaweza kaishi na jini? Yaani kuwa kwenye mahusiano na jini, kwa sababu tumekuwa hizi story na hata mimi nafanya kipindi cha mahusiano kinaitwa Pillow Talk, tushakuwa na mkasa wa kijana ambaye alikutana na jini baharini na akaanza kuishi naye bila yeye kutambua kwamba ni jini.
Ndio. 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 Naam.
Na hata alivyokuja kujua akajikuta ameshampenda na hataki aondoke.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Yako mengi sana.
Hilo nadhani ni kujibu kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba hilo swala linawezekana, na sio kwa kijana huyo tu.
Yeah. Yes, sawa, tujibu hilo. Mm. Mm.
Na mimi ukitaka tufanye hiyo kipindi cha protocol, sijui protocol,
Pillow Talk.
tunaweza tukafanya, kwa sababu nimeishi na kiumbe muda mrefu sana.
Yeah. Okay.
Mimi shekhe, kiuhakika nilikuwa Mkristo, naitwa Faustini Fidels Msari.
Mm. Okay.
Nadhani hata kama ukiingia YouTube yangu utaona Babu Haji Fidels.
Yeah, Fidelis yani hiyo hiyo.
Umeona? Pia katika shule nimekomea darasa la pili.
Mm.
Umeona vizuri, sijaenda madrasa, shule sijaenda.
Yeah. Mm.
Lakini shekhe, tukipangana hapa na mtu aliyesoma naweza nikamtoa knockout.
Mm. Ah, kabisa.
Umeona?
Kabisa.
Kwa sababu nilikuwa na kiumbe ambaye amenifundisha mambo mengi sana.
Mm.
Qur'ani shekhe, sijaenda shule, sijaenda madras, lakini nina uwezo wa kutunga kitabu na msomi akikishika na kielewa.
Yeah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo viumbe wapo, na kiumbe akikutunuku una bahati, lakini yule wa kumtafuta mwenyewe
Yeah. Mm. Mm. Yaani unataka kumtongoza jini. Hatari.
unaweza ukamtongoza na ukaa naye na akakubali na ukaishi naye.
Na akakubali na ukaishi naye. Okay.
Unaona? Lakini yule wa kukupata tu ukaishi naye bila kufahamu wewe, baadaye ukaja, unajua unapoishi na jini, jini ana wivu sana kuliko binadamu.
Okay.
Ana wivu sana kuliko binadamu. Na unapokuwa unaishi na jini, basi jitahidi sana, kwa sababu utakapokwenda kuchepuka atajua.
Mm. Okay.
Ukija atakwambia, bwana, kuna tabia umefanya 1 2 3 saa fulani, ninaomba uiache.
Na anajua. Na kwanza hata wewe unapataje amani kwamba unaenda kuchepuka hapo?
Umeona? Sasa akishakwambia mara moja utasema kaambiwa.
Kwanza unaweza kuta kwanza umake ukishafahamu kwamba huyu niliye naye anatokea dunia fulani. Yaani wewe hata kama tunafanya hapo unaweza kuta yeye ndio kakaa hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo kuna hizo picha huwa tunazipataga hizo imagination kwamba yule bwana eneo lote ile anakuona ulipo.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Maswali ni mengi sana ambayo nipo nayo, tafanya namna tuweze kuyajibu kwa sababu napenda kufahamu pia.
Ndio.
Umetueleza kwamba kuna dunia nyingine ya hawa, wana matabaka yao, wana koo zao.
Ndio. Naam.
Kidogo nako tupate huko wanaishije, usafiri wao ukoje, lakini tunajua hilo ni somo kubwa sana, litafuata.
Ndio. Ndio.
Lakini nikwambie unaweza ukatupigia sasa hivi kupitia nambari ya simu ambayo tutaipokea kwa siku ya leo, simu kadhaa, 0625 62 17 21. Niliona baadhi ya text watu walikuwa wameanza kututext. Huyo akawa anasema niko tayari kwa swali. Sasa unaweza kauliza 0625 62 17 21.
Naam.
Ukipiga hapo sitapokea simu yako na utazungumza na Babu Haji kwa uzuri kabisa. Lakini kukumbushe namba ya Babu Haji kwa mara nyingine tena ambao unaweza ukampata ni 0767 39 39 34. Hii ni namba ya Babu Haji mwenyewe, ukimpigia muda wote unaweza ukampata. Halo.
Habari.
Salama za kwako ndugu yangu.
Salama, mimi naitwa Rameki Joseph.
Karibu sana bwana Lamek.
Bana, mimi huwa kuna kitu kinanitokea kama jini linanikandamiza sana, afu sasa nikipita siku mbili au tatu napata sana hela. Sasa huwa sijui huwa inakuwaje.
Wa nini kinakutokea?
Yaani jinamizi zinakuja na ninalia, alafu kama zipita kama siku mbili siku tatu napata sana hela.
Okay.
Ulikuwa unataka kufahamu namna gani ni nini kitu gani, lakini pia unataka kujua namna gani ya kuondokana nalo, si ndio?
Je, labda kabla hajakata simu, kuna ndoto yoyote labda ya mambo ya mahaba mahaba huwa inamuijia?
Sawa ndugu yangu. Yes, kabla ya hujakata simu, kuna ndoto ambazo wewe unaota za kimahaba mahaba usiku wakati umelala?
Ndio.
Okay. Basi sawa, elimisha, tunaweza tukamjibu eh?
Naam.
Sawa, basi sawa, shukrani sana ndugu yangu, tukutakiwe na usiku mwema. Jibu linafuata muda si mrefu, lakini pia nitakutajia namba ya Babu Haji, unaweza kumcheki pia hata kesho ili uweze kuzungumza naye kwa uzuri kabisa.
Haya haya.
Sawa. Unaweza ukapiga pia 0625 62 17 21. Tuanze na huyu.
Naye tuanze na huyo.
Sawa.
Kwanza ndoto ya kukandamizwa.
Naomba tumpokelee huyu maana atajisikia vibaya tukimweka kando.
Aya, inshallah. Aya.
Sawa, hello. Oh, kapiga simu afu kakata. Sawa, tuendelee.
Aha. Kwanza ndoto ya kukandamizwa. Kubanwa au kukamatwa pua au kufanywa hivi, mara nyingi huwa ni ya jinamizi na pia ni ya jini maiti.
Okay. Okay.
Lakini sasa hawa mashaitani wana njia nyingi sana za kukufanya wewe usigundue kama una nini. Naam, tuendelee.
Hello?
Hello, yes, hello.
Habari za saizi?
Salama za kwako?
Nzuri, za kazi.
Nzuri, sijui tunazungumza na nani?
Naongea na Aziza kutoka Temeke.
Karibu sana Aziza.
Mimi ni hivi sasa, tatizo langu yaani tokea nimezaliwa sijawahi kuolewa mpaka naenda miaka 50, na anatokea mwanaume anakuwa na uwezo wake tu wa kipesa, lakini ataniahidi mambo mazuri, lakini matokeo yake anakuja tu hatekelezi yale mambo.
Anaondoka. Okay. Sawa, kwa kuwa unataka kuweza kusaidiwa kwenye hilo.
Na hata nikisema niseme nifanye biashara mimi kama mimi haitoki, ila nikisema biashara nimshikie mwenzangu ndipo inapotoka.
Hilo limeisha, mtaalamu yuko hapa na atakwenda kusaidia kwenye hilo.
Naam.
Haya.
Amesema anaitwa nani?
Umesema unaitwa nani? Aziza eh?
Aziza.
Aziza kutoka Temeke pale.
Basi inshallah Aziza kutoka Temeke, utakapofika inshallah, sijui tutamjuaje kama ni Aziza, manake anaweza kaja mwingine akajiita Aziza. Wewe hata bila shilingi moja, kwa sababu unajua shekhe, kuolewa na ukimfanyia dua mtu akaolewa, shekhe, unapata thawabu kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa huyu tunamchukua.
Sasa huyu nitamsaidia bure bila hata mia.
Namba yake iko hapa.
Namba yako iko hapo, na yeye namba yetu inshallah atakuwa nayo.
Atachukua, inabidi akupigie pia.
Kwa sababu huyo ana dalili moja kwa moja ni jini maiti.
Okay.
Na jini maiti unapokwenda katika dawa, kwa sababu yule hasikii cha dua, hasikii cha dawa, hasikii cha makombe, hasikii cha matalasimu wala hilizi.
Okay.
Unaweza ukazimaliza shekhe, lakini wapi?
Lakini wapi?
Inshallah njoo tutakutolea hayo madude na tutakufanyia mambo mazuri inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uolewe. Utakapoolewa inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia inshallah mambo yetu kufunguka funguka.
Kabisa. Nadhani dada yetu Aziza umetupata kwa uzuri kabisa. Tutakutajia namba ya Babu Haji, utampigia, lakini yeye tayari ana namba yako.
Naam.
Kwa hiyo wakati unampigia usije ukajifanya wewe Aziza, namba ya Aziza tayari tunayo, lakini tunataka tu hatupigie huko ili tujiridhishe.
Naam. Sawa sawa.
Sawa, naomba nipokee simu nyingine kwa sababu kuna huyu anapiga, tuweze kuzungumza naye pia.
Wabeja sawa. Naam.
Yes, hello. Salama za kwako?
Salama, vipi hali?
Nzuri, wapi unapiga simu na unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mariam Juma, napiga simu kutoka Kimara.
Karibu sana Mariam.
Nilikuwa namuuliza Babu Haji, maana kila baada ya mwezi kuna tukio linatokeaga, kila baada ya mwezi mwandamo wa mwezi nakuwa nina hasira sana, alafu mwezi unapokuwa umejichanganya nakuwa niko vizuri, na baada ya mwisho wa mwezi tena kunakuwa kuna hiyo hali inajitokeza tena mara ya pili.
Okay. Basi sawa.
Inshallah.
Tutakujibu.
Asante.
Aya. Huo ni mchanganyo wa kinyota tu. Ni mchanganyo wa kinyota, japo pia inaweza ikawa ni jini maiti, lakini ni hasa ni mchanganyo wa kinyota ambayo mtu anaweza kawa amechukua nyota akaibana. Sasa unajua nyota inafata mwezi unapoandama ndo mwezi mwingine.
Yeah.
Inapozama ina maana ule mwezi umefutika, inapochomoza unaanza mwezi mwingine.
Yeah.
Ehe, sio ile ya kizungu ina maana mwezi uko katikati alafu naambiwa leo ni tarehe 1. Ile huwa hapana.
Mm.
Ndio maana hata maradhi huwa yanaanza mwezi ukiandama au mwezi ukiwa kati au mwezi ukizama.
Mm.
Ndio maana hata wale wahitaji wa mashetani au wahitaji wa mizimu, hata wao huwa wanatumia mbala mwezi kwamba sasa hivi imekomaa au ndo inachomoza au nataka kupiga sasa, mbala mwezi sasa hivi inazama.
Mm.
Lakini kwa hapo jaribu kutafuta kwenye maduka ya madawa, dawa inaitwa mosha fedha. Ile mosha fedha aitumie kuioga.
Mm.
Mosha fedha huwa kama labda umeporwa nyota, ni nzuri sana katika kusafisha nyota.
Mm. Mm.
Pia hiyo hiyo mosha fedha unaweza kuchukua mayai mawili ya kienyeji ukayakaanga na ile dawa ikiwemo, unakula ukiwa umekaa kitandani, unavua nguo zote, unakula ile mayai, kisha yale mafuta mafuta yale jipakaze kwa manuizi kwamba kama nilichukuliwa nyota yangu, naomba nyota yangu irudi.
Mm. Mm.
Dawa hiyo husaidia sana.
Kabisa.
Wabeja sana.
Tulikuwa tuna swali la kwanza, maana tumalize nao ile swali la kwanza la yule ambaye aliuliza kwamba
Na anakabwa, anakandamizwa.
anakandamizwa afu baadaye mkwanja anaupata yani.
Sasa huyo mwenye kukandamizwa baadaye anaweza kupata madhara, kwa sababu jini maiti, kama jini maiti, mfano kama umekwenda kwa mtaalamu likajua kabisa kwamba huyu anaweza kulitoa, litakupa uvivu kwanza kufika pale ili lisitolewe, na ukijitahidi ukafika utapata kaunafuu kidogo ili wajue limekimbia, halafu baadaye linaanza tena.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo kuna mashaitani wengine ambao anakuja na kufanyia vitimbwi, ila atakusababishia upate pesa ili ujue kwamba hiki kitu ni kizuri.
Yeah.
Ni mfano kama mwingine unakuta kwamba ana jini maiti, lakini akienda kwa mtaalamu linajitokeza kama jini mzuri na linaweza likapanda.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini uzungumzaji wa jini maiti na jini wa kawaida viko vitu viwili tofauti.
Yeah. Kabisa.
Umeona?
Yeah.
Kwa mtaalamu lazima ajue.
Mm.
Umeona? Na ukishagundua kwamba huyu ni labda ni mzimu, yenyewe jitanguliza, anaweza kusema kwamba mimi ni bibi yake au ni babu yake, nataka tambiko. Umeona?
Mm.
Ukishalitambikia ina maana hata kule kulitoa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kukabwa daima ni mbaya, na unapata pesa.
Yeah.
Unakabwa lakini unapata pesa. Ni kama yule harusu la afriti niliyemsema, yule ni Firauni yule.
Mm. Okay.
Anaitwa kwa mafuta ya nguruwe.
Mm.
Utamuita atakuja, akifika anataka uwe mke wake. Ni mwanaume mwenzio huyo.
Hatari. Yeah.
Umeona? Sasa akishataka kukukadibisha na hela anakupa.
Hatari. Yeah.
Simuona ni sawa na huyu anayebanwa alafu anapewa na hela.
Okay.
Kwa hiyo jitafakari ndugu yangu, inshallah. Bismillah.
Sawa, mimi naomba nikutajie namba Babu Haji. Naona watu wengi mnapiga, time sio rafiki sana, lakini ukimpigia Babu Haji sasa hivi simu yako itapokelewa.
Naam.
Kwa hiyo tuache kupiga hii namba ambayo tumeitumia. Tumetumia leo kwa sababu ya dharura tu kwa muda mfupi, lakini namba halisi ya Babu Haji ni hii ambayo nakutajia, 0767 39 39 34, 0767 39 39 34, 0767 39 39 34.
Ndio. 3 4. Waweja sana.
Yeye anatatua matatizo yote haya ambayo tunazungumza, haya mambo ya watu na mengine mengi ambayo hujauliza.
Naam.
Yeye ana uwezo wa kukufafanulia vizuri na kuweza kukupa solution.
Naam. Na kwa ambaye hana simu anaweza akaja mpaka Buguruni Rozana.
Mm. Yeah.
Akishuka Rozana ataona kuna msikiti mkubwa pale pale stendi, wa ghorofa na jengo umezungushwa mabati.
Mm.
Pale mlango unaoingia msikitini umetizamana na duka langu limeandikwa Babu Haji, duka la madawa.
Yeah. Yeah.
Pale pale anaweza kumwambia kijana akamleta ofisini kwangu, ni maeneo ya hapo hapo karibu.
Mm. Mm.
Inshallah. Nadhani sina la zaidi na zaidi isipokuwa nawaomba tu ndugu zangu, kwa wale wenye maradhi na matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awafanyie tafifu.
Yeah.
Na ninaomba sana redio hii muione kama redio yenu mkombozi, kwa sababu nilikuja kuombwa kwamba bwana ndugu yetu, tunaona bwana vitabu vyako ni vizuri, unaonaje vipindi vyako kiviweka kwenye redio ketu na watu wakapata manufaa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, kabisa.
Na mimi nikaona hapana, sina budi ya kuweza kukataa. Ni bora tuendelee kuwafundisha watu mambo mazuri.
Mm.
Tulikuwa na dakika 15, tumeongezewa dakika kwamba bwana waelekeze watu.
Yeah.
Kuna watu wanasumbuka na mashetani, kuna watu sasa hivi wamekuwa ni wezi, wanawapola watu.
Mm.
Mwingine anakuambia bwana, mimi dawa yangu mpaka nipake huku tufanye hivi ndo dawa yangu ifanye kazi.
Yeah.
Shekhe, watu wana mtihani.
Kabisa. Kabisa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu Fikishe mahali pazuri na mlale salama.
Yeah.
Asanteni kwa kunisikiliza, waweja sana.
Sawa, nitoe shukrani pia kwa Omari Twaha alituandikia mapema kwenye nambari yetu hapa, lakini pia nilimwona Ahmad Maulidi Kipepo pia aliweza kuniandikia, lakini pia huyu anasema alikuwa anaitwa nani? Okay, Aniset pia nilikuona, lakini pia huyu alikuwa anataka pete, anaitwa anatoka Chamanzi Mbagala, pia anaitwa Zakayo. Wote nimewaona, ni wengi sana, siwezi kusoma meseji zote kutokana na time yetu, lakini kesho kuanzia saa 4 tuko hapa na moto utawaka
Naam. Naam. Na kesho message zitajibiwa.
nyingi, tutajibu.
Naam.
Na mimi na maswali mengi sana, nataka kufahamu katika mji wa majini watu wanaishije au magari yao yakoje. Umeona? Kwa hiyo kesho usikose.
Inshallah.
Tatizo lolote lile, shida yoyote ile, naomba ukumbuke tu hii namba ya Babu Haji, na hii iwe ndio kama password yako hivi ya tatizo lako. Yaani ukiona tatizo lako basi uikumbuke namba ya Babu Haji, mpigie muda wowote ule na yeye atakwenda kukusaidia kwenye hilo.
Naam. Afu Jumatano ofa yetu inaisha.
Yeah, okay.
Jumatano.
Jamani mwai, Jumatano ofa inaisha, kwa hiyo sasa hivi ndio unafuu upo, 10,000 10,000 hizi peleka faster, yani uweze kutatua tatizo sikana hii tatizo kwa muda mrefu, alafu mwisho wa siku hela ikaja ikaongezeka huko mbele.
Naam. Ni kweli.
Sawa, nambari za Babu Haji kwa mara nyingine ni 0767 39 39 34, 0767 39 39 34. Naomba tumpigie kupitia nambari hii hapa kwa sababu hii ndio nambari pekee ambayo unaweza kumpata Babu Haji. Ile nyingine ilikuwa ni ya dharura tu, naomba tuachane nayo, lakini hii ndio yenyewe 0767 39 39 34. Sisi hatuna la ziada, tunatakia siku mwema.
Bye bye. Waweja sana.
Mwenyezi Mungu awalinde jamani.